Washiriki 91, kuna wakuu wa idara, kuna viongozi 25, kuna wakuu wa idara 6, wataalamu wa halmashauri 14, madereva 6, wajasiriamali 5, waonyeshaji 5, alafu wakulima kujifunza wapo 10, hawa waliodhaminiwa na halmashauri moja kwa moja, lakini kuna wakulima kujifunza tena waliodhaminiwa na chama cha ushirika, wao wako 26, jumla yake inafanya 91. Na hapa ndani kwetu hapa ukija kuangalia utakuta kuna bidhaa ambazo kama mpunga, mchele, mihogo, tumbaku, asali, samaki na mazao mengine pamoja na samaki ambao wako hai na wale wakavu. Pia tuna ng'ombe, tuna mbuzi wa maziwa, tuna kuku aina ya kuchi. Pia tuna masuala ya tumeonyesha hapa ya mambo ya hewa ukaa ambao bango letu hapa lipo hapa nje. Lakini pia tuna masuala ya mambo ya afya ambao mratibu wa afya au mtu wa lishe naye anaonyesha na kutoa ushauri kwenye chumba cha mwisho kule upande wa pili kule. Kwa hiyo ningekuwa naomba kwa ridhaa yenu tunaweza kutembelea, lakini pia tutambue uwepo wa kaimu mkurugenzi kwa leo hapa ndugu Halima, nafikiri naye akisalimia kidogo kabla tujaanza mzunguko.
Na safari. Karibuni. Kama alivyoongea kaimu afisa mifugo, ni kwamba tutembee tuone mapungufu na ili tuweze kuboresha kiasi kwamba tunapokuja tena tuweze kuyazingatia hayo. Karibuni sana.
Diwani pamoja na wananchi wengine wote, asalamu alaykum. Kwa niaba ya Mheshimiwa madiwani, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru mkurugenzi mtendaji pamoja na wataalamu wote kwa maandalizi mazuri ambayo umeyafanya katika viwanja hivi vya Nane Nane hapa Mbeya. Lakini sisi madiwani baada ya kuwa tumefika kuanzia jana na leo tumepata muda wa kutembelea mabanda yaliyomo katika viwanja hivi vya Joni kwenye halmashauri mbalimbali pamoja na mabanda yanayopatikana katika mkoa huu wa Katavi. Lakini kwa muda huu tuko katika banda letu la halmashauri ya Tanganyika ambapo tumepata nafasi sisi kama madiwani kwa ujumla kupita kwenye banda letu kuanzia shughuli zinazofanyika ndani, lakini pamoja na shughuli zote zinazofanyika hapa nje, na tumepata maelekezo kutoka kwa wataalamu wa idara mbalimbali, mifugo, kilimo na kadhalika na ufugaji. Lakini pia tumepata maelezo kutoka kwa wawezeshaji mbalimbali kwa kila eneo ambalo lipo katika viwanja hivi. Kwanza tumejifundisha, lakini kazi yetu ya pili sisi kama waheshimiwa madiwani, sisi wenyewe lazima kila mmoja atoke na shughuli moja ama mbili ambazo ataenda kafanye kule kama sehemu ya mwalimu aliyejifundisha, ili wale wananchi anaowaongoza kwenye kata ile na wao wapate nafasi ya kuja kujifundisha kwa kile alichokipata huku na alichokwenda kukifanya kule, kwa faida ya mtu moja moja, lakini kwa wananchi wote kwa ujumla. Lakini jambo la pili pia, baada ya kuwa tumepita kwenye maeneo ya mabanda yetu ya halmashauri, sisi kama madiwani tunafikiria kutoka na andiko ambalo litaonyesha kwamba pamoja na kwamba tumeona shughuli tunazozifanya kwenye maeneo tofauti tofauti ya kata na vijiji, lakini ni vema tukatoka na neno kwamba na sisi lazima tuwe na shughuli ya jumla ama ya pamoja ya halmashauri kwa ujumla ambayo tutaifanya kutegemeana na aina ya pendekezo na eneo ambalo linafaa kufanya shughuli hiyo. Tuna kata 16 na hali ya hewa, uoto wa asili pia unafanana, lakini kuna tofauti kidogo. Kwa hiyo sisi kama madiwani, jambo ambalo tutatoka nalo la jumla kwamba tutakaa tukubaliane kwamba katika shughuli ambazo tumezifanya katika mabanda yetu, lakini hata maeneo mengine kuiga sio vibaya kama unaiga jambo zuri. Tutaona tutaelekeza kwamba sisi kama Tanganyika tunataka tukashughulike na shughuli gani kwenye kata gani, ili iwe kama modo sisi kama halmashauri na halmashauri zingine, na pia ile kata itanufaika na kata zingine zitanufaika kwenda kujifundisha katika maeneo yale. Ombi langu kwa Watanzania wote na wananchi ambao tumebahatika kufika katika viwanja hivi, kwa maana kuja kujifundisha, kununua, kuelekezwa, niwaombe sana wananchi wote mtakao mnapita kwenye mabanda haya, Msiache kupita kwenye banda la halmashauri ya wilaya Tanganyika ambalo si kama Tanganyika ni modo katika nyanda hizi, katika hii mikoa sisi ni modo kwa sababu ndio halmashauri ambayo ina kila kitu. Kama ni ziwa tunalo ziwa Tanganyika, kama tuna misitu tunayo, na ndio maana tunavuna hewa ya kaboni. Kama ni pamba tunalima, mahindi tunalima, ufuta tunalima, mazao yote, na tunafuga mifugo ya aina yote. Kwa maana hiyo hautakosa jambo la kujifundisha kutoka halmashauri ya Tanganyika. Yapo mabanda mengine siwezi kuyataja, halmashauri za miji huko unakuta wameweka na wao kwamba wana shamba la miogo. Sasa unauliza manispaa miogo wanalima wapi? Zipo halmashauri zingine huko zimewekwa na mitumbwi kwamba na wao wana samaki, hawana hata bwawa. Sasa wanajifundisha wapi? Kwa hiyo wananchi wote tuwaombe fike katika banda la Tanganyika, mtapata mafunzo ya kila aina, kwa sababu sisi tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, kila kitu kipo Tanganyika. Hata mkitaka kupata watoto mapacha wanapatikana Tanganyika, lakini tuna dawa ya usingizi ipo hapa inapatikana Tanganyika. Kwa hiyo Tanganyika ni kila kitu. Kimsingi tumekuja kwa ajili ya kujifundisha na kutangaza utalii tulionao na mazao tunayolima na mifugo ambayo tunalima kwenye maeneo haya. Kwa hiyo niwashukuruni sana viongozi na wataalamu wote wa halmashauri na waheshimiwa madiwani kwa kuja, lakini na sisi si mbaya kwenda kujifundisha kwenye halmashauri zingine kwa sababu na wao wanafanya vizuri, wakiwa manispaa ya Mpanda hapa tuko nao wanafanya vizuri, nao tukajifundishe, nao wanakuja kwetu kujifundisha na kwenye mabanda mengine. Ombi langu tu, kwa sababu ni kipindi cha kwenda kwenye msimu wa kilimo, niwaombe tu waheshimiwa na wadau wengine na wakulima waliokuja kujifundisha, msiache kutoka mmenunua mbegu ambazo zitaenda kuwasaidia kwenye uzalishaji wa mazao mbalimbali kulingana na kilimo ama zao ambalo wewe unalizalisha kwenye maeneo unayotoka. Tanganyika oye! Baada.
Naitwa Teddy Nyambo, diwani viti maalum kutoka makao makuu mkoa wa Katavi. Tupo hapa kwenye banda letu la Nane Nane wilaya ya Tanganyika kwa kuadhimisha Nane Nane siku ya wakulima. Tumefurahi sana kufika hapa, waheshimiwa madiwani wote. Mengi tumejifunza na tutayachukua tuende tukawe mfano kwenye mkoa wetu, wilaya, kata pamoja na vijiji. Asanteni.
Zungumza ya mwenyekiti alivyozungumza, lakini mimi kama jinsi ninavyoshauri na yeye ameshauri vile vile. Sasa nampa kuku mmoja wa jogoo, lakini jike anunue hapa.
Lakini jambo la pili, niendelee kukushukuru kwa sababu nimekufuatilia na nimekuwa nikikuona wakati unawawezesha Watanzania hawa ili wajue namna gani ya kufuga kuku hawa kwa kila kitu. Kwa kweli nikushukuru sana. Lakini kipekee ambalo la msingi na kushukuru sana kwa zawadi hii. Na mimi naomba nikuahidi kwamba na wewe ni sehemu utakaye kuja kujifundisha kwangu baadaye nitakapokuwa nimezalisha. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa zawadi, lakini pia na mimi nakuchangia kwa maana ya kununua huyo kuku hapa hapa ni cash. Hakuna mbambamba hapa. Kwa hiyo hapa tunamaliza, umenikabidhi na mimi nakukabidhi hela yako ya huyo kuku ambaye naamini ni wa kike kwa ajili ya mbegu. Nikushukuru sana.